بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: الأحكام الخمسة. المراد بها الأحكام التكليفية التي يكلف بها العبد ويترتب عليها الثواب والعقاب. Makusudio ya al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala ya kutaja al-ahkam al-khamsa, akusudia ni zile ahkam at-taklifiyya ambazo amekalifishwa mja ima kuzifanya au kuziwacha, au amepewa ruhusa kama mfano wa mubah. Wayatarattabu alaiha athawab wal-iqab. Na katika ahkam hizi tano ndio hapa anapolipwa mja thawabu ikiwa ni maamrisho, na huandikiwa dhambi na kuadhibiwa ikiwa ni makatazo ameyafanya. وسبب إيرادها ليعرف القارئ ما تتضمن لأنه يكثر مرورها. Sababu ya kutaja al-ahkam al-khamsa katika mukaddima wake ni kumfahamisha msomaji maana yake na yale yaliyomo ndani ya hizi ahkam tano, kwa sababu katika kitabu chochote cha fiqh hizi ahkam tano zitakuwa daima zazunguka na kutajwa katika kila mlango na kila kitabu. Qala alwajibu, ya kwanza kataja wajib, wa huwa ma talaba ash-shari'u fi'luhu talaban jaziman, ni kila ambacho sheria imetaka Muislamu akifanye, tena kumtaka kwa kumlazimisha akifanye, wajibu. Qala wa huwa ma uthiba fa'iluhu, hadha hukmu alwajib, hii ndio hukum ya wajib. Wa huwa athawab ala fi'lihi alhasanatu bi'ashri amthaliha kasalati wa nahwiha. Hukumu yake wajib ni kuwa mtu hupata thawabu anapoifanya. Jema moja hulipwa mara 10, kama mfano ibada ya sala tano za wajibu. Wa'uqiba tarikuhu ay yu'aqabu bilithmi law tarakaha, na iqabi yake ni kuwa ataandikiwa madhambi lau kama ataiwacha ile ya wajibu. لأنه مطالب شرعا وليس له أن يترك ما أمره الشارع به، kwa sababu kisheria ametakwa aifanye hii ibada aliyowajibishiwa, na mja hana khiari ya kuacha kile ambacho kimeamrishwa na sheria, ni lazima akifuate na kukifanya. Qala wal haramu, haramu lughatan almamnu', kile kilichokatazwa. Wa ta'rifuhu huwa ma talaba ash-shari'u tarkuhu talaban jaziman, ni kile ambacho sheria imekutaka ukiwache kwa kukulazimisha ukiwache. Qala dhidduhu, ni kinyume cha nini? Cha wajib.
Yuthabu tarikuhu wa yuaqabu fa'iluhu, ni kinyume na hukumu ya nini? Ya wajib. Kuwa hapa hupata thawabu yule mwenye kuacha na uadhibiwa, na pia hupata dhambi na kuandikiwa dhambi yule anayekifanya cha haramu. Kwa hivyo hapa kinachotakikana ni kuacha, sio kufanya. Qala wal masnun wa huwa ma talaba ash-shari'u fi'luhu talaban ghair jazim, ni kile ambacho sheria imekutaka ukifanye lakini haikukulazimisha. Qala wa huwa ma uthiba fa'iluhu wa lam yu'aqabu tarikuhu, yani yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Hadha huwa al-hukm. Atalipwa mwenye kufanya jambo lililopendekezwa la sunna na haadhibiwi mtu kwa kuacha sunna. Hii ni taarifu ya fuqaha ya sunna. والمكروه وهو ما طلب الشارع تركه طلبا غير جازم, ni kile ambacho sheria imekutaka ukiwache, ingawa kukutaka kwenyewe si kwa kulazimisha na kutilia mkazo. Almakruhu yanqusu alkamal lakinahu la yubtilu alamal. Makruh yapunguza ukamilifu wa ile ibada, ingawa makruh haibatilishi ile amali unaoifanya. Arhamkallah. Wa min dhalika, mfano wake, yukrahu liltifat fi salati lighairi haja, ni makruh mtu kutizama tizama huku na kule katika sala bila ya dharura. Ingawa mtu akitizama kulia na kushoto kwa mfano, na macho yake yakawa yaenda kulia na kushoto, hayaketi katika sehemu ya kusujudu, swala yake hukumu yake itakuwa nini? Ni sahihi, ingawa atakuwa amejipunguzia ajiri kwa kitendo chake kama hiki cha kutizama tizama huku na kule. Huna qala ضده, ay ضد madha? Almasnun fi alhukm ma uthiba tarikuhu wala yuaqabu fa'iluhu. Ma uthiba tarikuhu imtithalan, pata thawabu yule mwenye kukiwacha kwa kutekeleza amri ya sheria iliyomwamrisha akiwache, na ikiwa atakifanya haambiwi kuwa amepata nini? Dhambi. Walmubahu ma la yataallaqu bihi amr wala nahi lidhatihi. Mubah ni kile ambacho hakifungamani na maamrisho wala makatazo katika dhati yake. Asli yake ni kuwa haikukatazwa wala haikuamrishwa, ingawa yawezekana ikiwa makusudio yatakuwa ni mazuri ikawa ni jambo mtu atalipwa thawabu, na ikiwa makusudio yatakuwa ni maovu, lile lile la mubah likatoka katika asli yake likageuka likawa nini? Muharram. Lakini asli yake ni jambo ambalo halina tatizo lolote, halifungamani na makatazo wala maamrisho. Wa huwa alladhi fi'luhu wa tarkuhu ala haddin sawa. Hukmu aliyotoa almuallif rahimahullah ta'ala ni kuwa kufanya au kuacha yote ni sawa, haina matatizo yoyote. Qala rahimahullah ta'ala: ويجب على المكلف أن يتعلم من الفقه كل ما يحتاج إليه في عباداته ومعاملاته وغيرها. ويجب المراد به الوجوب الذي يثاب فاعله ويعاقب تاركه. Makusudio hapa ni uwajibu ambao atalipwa thawabu mwenye kuutekeleza na atapata iqab na adhabu yule anayewacha. Kaandikiwa dhambi na kesho akhira huenda akaadhibiwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atataka kumadhibu kwa kadri ya lile kosa alilofanya, kwa kadri alivyoacha ule wajibu. Qawluhu ala almukallafi, almukallaf huwa albaligh alaqil min naw'i alinsan. Mukallaf ni yule aliyebaleghe tena mwenye akili timamu katika wanadamu. Wa taklifuhu, tukisema ni mukallaf, taklifi yake nini? Ilzamuhu bil awamir ash-shar'iyyah liyaf'alaha wal muharramat liyatrukaha. Kumkalifisha au kuwa amekalifishwa ni kule kulazimishwa maamrisho ya kisheria ayafuate na kuyafanya, na mambo ya haramu ayawache, ndiyo taklifa aliyopewa. Kwa hivyo ni wajibu kwa kila mukallaf awe atajifunza katika fiqhi kila ambacho akihitajia katika ibada yake na miamala yake, wa ghairiha, na mengineo. ذكر الواجب الذي يلزمه تعلمه وهو ما لا تصح العبادة إلا به. Hapa muallif ametaja kile ambacho ni wajibu na ni lazima kwa kila Muislamu kujifunza katika ilmu. Akataja nini? Ma la tasihu al-ibada illa bihi, kile ambacho haisihi ibada isipokuwa kwa kukijua. Wala almuamala illa bihi, wala hausihi muamala wa aina yoyote isipokuwa kwa kukijua. Kashurut walwajibat walarkani wa nahwiha, kama masharti na mambo ya wajib na nguzo na mengineo, mambo ambayo ibada au muamala hauwezi kupita isipokuwa kwa kuyajua na kuyatekeleza. Hivyo ni wajibu kwako wewe kujifunza. Qasama alfiqhi ila alqismaini. Tizama hapo, ukitizama vizuri utakuta amegawanya fiqhi vigawanyo viwili, ibadat na ibadat tataallaqu bil a'mal allati baina al-'abdi wa baina rabbih ta'ala. Ibadat yafungamana na a'mal ambazo ni baina ya mja na Mola wake, li'annahu arada biha at-ta'abbud lillahi ta'ala, kwa sababu kwa kufanya ibada zake hizi makusudio yake ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kasalati wasiyami wa nahwihima, kama mfano wa sala na siyam, hizi zaingia katika nini? Ibadat. Kigawanyo cha pili, muamalat, تتعلق بالأعمال التي بين العبد وبين غيره من المكلفين. Na muamalat yafungamana na a'mal ambazo ni mja baina yeye na wanadamu wenzake katika mukallafin, kalbai'i wa nahwihi, kama mfano biashara na mengineo. ثم قال: قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أي من وفقه الله للخير وسلك به طريق الخير فكان من الأخيار، يرزقه الفهم في أمور الشرع ليضع الأشياء في مواضعها. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikishia kheri, kufuata njia ya kheri, awe katika watu wa kheri na walio bora, basi humruzuku ufahamu katika mambo ya dini, ili kila kitu akiweke mahala pake. وفي الحديث الحث على التفقه وبيان مكانة الفقه والفقيه. Na katika hii hadithi twahimizwa kufahamu hii dini na cheo kikubwa kilichowekwa kwa yule mwenye kuifahamu hii dini na huyu faqih mwana wa chuoni. Qala faslun qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam buniya al-islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami as-salati wa ita'i az-zakati wa hajji al-baiti wa sawmi Ramadan, muttafaqun alayhi. أراد المؤلف رحمه الله تعالى ذكر أركان الإسلام. Makusudio ya muallif kuitaja hii hadithi ni kutaja nguzo za Uislamu, walianna alfuqaha rattabu alfiqha ala hadha alhadith, na pia ni kwa sababu fuqaha wameipanga fiqhi kwa vitabu walivyovipanga kwa kutumia hii hadithi, kitabu sala, kitabu siyam, kitabu zaka, hakadha, au kitabu sala, kitabu zaka, hivyo hivyo kama ilivyopangika katika nini, katika hii hadithi. Thumma badaa المؤلف بتفسير الشهادتين تفسيرا مختصرا، وهذا نأخذه بإذن الله تعالى في الدرس المقبل إن شاء الله تعالى، ونكمل المقدمة. والله تعالى أعلم بأحكامه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.